Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Baada ya kujifungua, shauku ya wazazi ni kujua au kuona maendeleo na ukuaji mzuri wa mtoto. Katika video hii tufahamu kuhusu ukuaji na maendeleo ya mtoto wa miezi 7. Watoto wanaendelea kukua kwa kasi katika umri huu. Wanaanza kukaa wenyewe na kula vyakula tofauti, ila kuendelea kumnyonyesha maziwa ya mama ni muhimu kwa sababu ni chanzo kikuu cha virutubisho vyake. Katikati ya mwezi wa 5 mpaka wa 7 unaweza kuona jino linaanza kuota, ila hauna haja ya kuwa na wasiwasi kama haijatokea hivyo, kwa sababu ni kawaida pia meno kuchelewa mpaka miezi 12. Na kama meno yameanza kuota, tarajia kumwona mtoto akizidisha kutoa mate. Kwa miezi 7 uwezo wa mtoto kufanya mambo mbalimbali unaongezeka. Anakuwa na uwezo mzuri wa kushika vitu kwa mikono yote miwili. Anakuwa na uwezo wa kuvuta vitu kwa vidole kuvisogeza karibu yake, anavichunguza kwa ukaribu au kuviweka mdomoni. Miezi 7 watoto wengi wanakuwa na uwezo wa kukaa chini peke yao bila kushikiliwa, ila ni muhimu kuchukua tahadhari kumwekea vitu vilaini pembeni kama ataanguka asiumie. Watoto wanakuwa na uwezo wa kugeuka wenyewe upande wanaotaka, na wengine wanakuwa na uwezo wa kujikalisha wenyewe kama watakuwa wamelalia tumbo. Baadhi ya watoto wa miezi 7 wanakuwa na uwezo wa kujigaragaza chini na kuna wengine wanaanza kutambaa. Uwezo wa mtoto kutunza kumbukumbu unaanza kuongezeka, anaanza kutafuta kitu kilichofichwa au kilichodondoka. Mtoto anakuwa na furaha sana anapokuona unaingia ndani na anakosa furaha unapokuwa mbali naye. Mtoto anaanza kupata uoga wa kutengana na mzazi, ila hali hiyo inaweza kupotea taratibu kadri mtoto anavyokuwa. Watoto wa umri huu wanaweza kuanza kukujaribu na kukataa kufanya unachowaambia ili kuona mamlaka yako. Haimaanishi kuwa ni kiburi, ila ni hatua ya ukuaji wake. Mtoto anaanza kutoa sauti mbalimbali na kujaribu kurudiarudia maneno anayoyasikia. Wanaanza kutamka maneno kama mama au dada, japokuwa haelewi nini maana yake. Wanaanza kutumia makelele kama njia ya kukuita ili wasikilize, na wanaonesha hisia tofauti tofauti kwenye sura zao. Ili kumsaidia mwanao kukua vizuri na kuwa na maendeleo mazuri, jitahidi kuwa na muda mwingi na mtoto, msomee na kumwelezea picha mbalimbali, inamsaidia kukuza uelewa wake wa mambo. Zungumza na mwanao muda wote mnapokuwa pamoja, mwelezee kuhusu mazingira yanayomzunguka na mwelezee nini unafanya ukiwa naye. Umri huu mtoto anapenda sana mazingira ya nje kuliko kukaa ndani. Kwa kawaida ukuaji wa mtoto ni tofauti, kuna wanaowahi na kuna wengine wanachelewa kuonesha hatua hizi. Kwa miezi 7 unapoona mambo haya kwa mwanao, ni muhimu kumuona daktari kwa msaada zaidi. Mtoto hajifunzi wala kujaribu kutoa sauti yoyote. Haoneshi mwitikio wowote anapoona watu wanaowajua au anaposikia sauti yako. Anashindwa kugalagala unapokuwa umemlaza chini. Na kama mtoto anashindwa kuchezesha miguu yake na anashindwa kuhamisha kitu kutoka mkono mmoja kushika na mkono mwingine. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.